Hatutaki ushoga! Hatutaki ushoga!
Tunataka Ruto na Rachel. Hatutaki Ruto na Ruto. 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 Tunataka Ruto na Rachel. Tunataka Ruto na Rachel. Hatutaki Ruto na Ruto. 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 Tunataka Ruto na Rachel.
Who respect our values. Yes. Tabia za wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume si zetu. Na hatutaki kulazimishwa na mtu yoyote kwa ajili ya tabia ambazo hatutaki. Tunataka pia kusikia msimamo wa serikali kuhusu mambo ya LGBTQ. Tusikie msimamo wao waziwazi. Dini haikubali, Wakenya hawakubali na hatutakubali.
Takbir! Takbir! Sisi tunajua kuna ile kitu inaitwa world order, ati wanataka kupunguza population, lakini sisi tunawaambia Mwenyezi Mungu alipomuumba Adam alimletea Hawa. Kwa hivyo tunajua kama ni starehe ni ya mume na mwanamke. Na sisi tunasema mambo ya ushoga, mambo ya lesbianism, mambo ya usago hatutakubali katika taifa letu la Kenya wala Afrika. Tunajua wanaleta hizi tabia mbaya za kutoka nchi za kigeni, lakini sisi tunawaambia kama viongozi, nikiwakilisha kina mama wa taifa la Kenya, hatutakubali mambo yao ya kuleta tabia ambazo zita compromise our religion, zita compromise our tradition. Islamic is not going to be compromised. Christianity is not going to be compromised. African tradition is not going to be compromised. Africa is not going to be compromised by the West. Kama mnaleta miradi, mulete miradi without a condition of LGBT. We are saying no to LGBT. Takbir!
Kataa. Nikinukuu Biblia inasema waueni, nikinukuu Kurani inasema waadhibiwe. Kwa hivyo tunataka kusema hivi, wewe Mwamerika, tunaheshimu the foreign policy between these two countries, but if you love them, if you feel that is their democratic right, wekeni wao kwa ndege, mupeleke Amerika, mufanye ushoga huko. Ya pili, enyi wa Kenya wazalendo, sheria ya mahakama imekiuka sheria ya Mwenyezi Mungu. Mukienda nyumbani, mukuwe vigilant, muweke sheria ya Mungu mbele. Mukipata watu wanaharibu boma zenyu, msikubali hata kwa dakika, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliumba Adamu na iko mahali imeandikwa Adam and Steve. Alafu ilani nyingine kwa viongozi wote Kenya, huu ni wakati mwafaka wa kusimama na kupigana na hii tabia. Hakuna cha kusema tunaogopa kwa sababu ya Marekani. Marekani sio Mungu. Marekani ni binadamu kama wengine. Na mimi hebu niweke wazi, enyi mashoga, enyi wasagaji na enyi vyombo vya madola munaoleta uchafu huu Kenya, tunataka kuwaambia hatutaki kura ya mashoga na masenge. Haya, wacha sasa nimkaribishe Sheikh Juma Amir. Sheikh Juma.
Ndugu zangu, tumekusanyika hapa tukiwa Waislamu, tukiwa Wakristo, tukiwa wote wanaohusika na taifa hili. Hatutaki ushoga, hatutaki ujinga huo.
Akatae
Msitutie katika vitu ambavyo si vyetu. Mwenyezi Mungu ndiye Bwana wetu, na alimleta mume akaleta na mke. Shida yenu nini?
kabisa,
Mwenyezi Mungu aliweka chombo kinachofaa kwa mume, akaweka chombo kinachofaa kwa mke.
ambacho kinatufikisha climax.
Nini cha wasumbua? Nini cha wasumbua?
Ambacho kinatufikisha climax ni mwanaume anatufikisha climax, si mwanamke mwenzangu, ni mwanaume.
Kwa hivi hawa majaji wetu hawa majaji wetu kama ni wa kweli na walilolipitisha, yataka watualike harusi zao za sampuli hizo.
Wataki ujinga hapa.
Tunataka kusikia harusi za sampuli hiyo, bwana kwa bwana, bibi kwa bibi. Hatutaki, tumekataa, tumekataa.
Hayo ni maradhi, maradhi hayo, maradhi hayo
Na sisi ndio watu, ndio Kenya. Sisi ndio watu na ndio Kenya. Hatukubali hata ikawekwa na nani sheria hii. Twamuomba rais wetu akae chini na watu wake.
kabisa kabisa,
Tumempa kura zetu kwa sababu arakibishe mambo muhimu. Ushoga hauna umuhimu, usagaji hauna umuhimu.
unaleta maradhi tu peke yake, maradhi.
Akae chini, atokeze wazi. Marais mashujaa wenzake za nchi jirani wametokeza wazi na kupinga.
Kina Museveni, hata Suluhu alikataa na Uhuru pia alikataa,
Mbona huyu watu wamenyamaza nyamaza? Kwa nini watu wamenyamaza nyamaza? Atokeze wazi, atuambie alilopanga, atuambie.
hata Uhuru alikataa pia, yeye akatae. Let him reject for Kenyans, let him reject for Kenyans.
Hata rais aliyepita alikataa mambo haya. Nini rais wetu ananyamaza nyamaza? Kuna nini ndani? Atupe habari ifaayo.
Asinyamaze. Before himself a Christian, he should not keep quiet.
Wewe.